Nimeziona hizo clips mbili hapa za unyanyasaji wa kijinsia kwenye vyumba vya habari. Kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha sana. Wanaume lazima tujisikie aibu, aibu kubwa kwa wanaume, tena viongozi. Wakati tunafikiria na tunasubiri kutengeneza mfumo mzuri zaidi, mi naomba niwakumbushe Watanzania, kwa kweli Watanzania, hebu tubadilike. Hatuna ujasiri wa kuwaweka hadharani ya watu, kuwa expose. Tunaungwana wa kupitiliza, akina mama wa Tanzania wanaungwana wa kupitiliza. Mmetoa simu mbili za kupiga mtu akipata mtihani huo. Nimefurahi sana, napongeza sana juhudi hizo. Hizo simu mbili ni muhimu sana, lakini mimi naomba nifungue dirisha la tatu ambao vile vile ni kama simu ya tatu na dirisha la waziri. Kuanzia leo litakuwa liko wazi. Naagiza wizara yangu sasa hivi ihangaikie kupata namba maalum isajiliwe na kutangazwa kupokea malalamiko ya aina hiyo. Mimi naahidi, nawaahidi, nikipokea nitatangaza na hatutachukua zaidi ya wiki moja kutafuta suluhisho, kwa sababu hili tatizo sasa limeanza kuwa ni aibu, linaanza kuwa kansa katika jamii yetu. Lakini huu ni mfumo wa mpito tu, wakati tunatengeneza mfumo mzuri zaidi wa kudumu. Tumeona hapa binti anasema kwamba unasema ni ngoja niende juu kwa mamlaka ya juu, mamlaka ya juu yenyewe ndio la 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 la, ndio yeye sasa anakuwa mhuni zaidi hata wala wanyanyasaji wadogo. Kwa hiyo tutalifanyia hilo kwa kweli, tutaliwekea mfumo imara. Mimi naomba mjaribuni, mimi waziri wenu, yeyote nitatangaza sana atakayepata matatizo hayo, wacha tumuumbue, hata kama ndoa yake itavunjika, potelea mbali.
The media plays a significant role, as you know, in influencing how we perceive and understand the world around us. Through stories published in newspapers, magazines, television, radio, and online platforms, journalists invest so much time in educating, raising awareness, and empowering communities. Through their work, they play the role of agenda setting, promote a culture of dialogue, and help to shape public opinion. While ideally the media should strive for accuracy and impartiality, there are often imbalances in the coverage of women and men and their perspectives and roles in socioeconomic and political sectors. Various forms of media communicate images of both sexes, many of which perpetrate unrealistic, stereotypical, and limiting perspectives, unfortunately.
Kwa majina mimi naitwa Bevin Boke Mwita. Mimi ndio mwenyekiti wa association hii ya Tanzania Women in Media and Public Relations ambayo tulikuja pamoja mwaka jana kwa ajili ya kuzungumzia masuala ambayo yanatuhusu sisi kama waandishi wa habari wa kike na vile vile PR and communication practitioners katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa katika kile kipindi cha 16 Days of Activism Against Gender-Based Violence, na mambo mengi yameweza kuzungumziwa kuhusu kipindi hiki. Miongoni mwao tumeweza kuona jinsi some of our students wa kike, female journalists ambao wako kwenye newsrooms na vile vile wanafunzi ambao wana train upcoming journalists ambao wako kwenye vyuoni, wanapoomba internship kwenye organizations zetu, wanapoomba kazi, wanapitia through changamoto zipi. Tumeweza kujionea wenyewe, tumeona masuala ya ngono yanavyokuwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Tumemsikia waziri ambavyo amezungumza, waziri wetu Dk. Harrison Mwakyembe, ambapo amesema kwamba ametoa wito kwamba kutakuwa na namba maalum ambayo itatolewa kwa ajili ya visa vya sexual harassment kwenye newsrooms kuripotiwa. Mimi naona kwamba hii ni hatua moja ambayo inaweza kutusaidia sisi kama waandishi wa habari, vile vile communications experts na pia katika maeneo yetu ya kazi tuweze kuwa huru kuripoti visa ambavyo vinatukumba sisi kwenye vyombo vyetu vya habari. Naamini kwamba hatua hii itapelekea watu wengi akina mama, female journalists ku speak out. Maana wanasema kwamba ukizungumza sio kwamba wewe umekuwa victim.
Ukizungumza ina maana kwamba unasaidia wengine ambao hawataweza kuzungumza. Kwa hivyo mimi ningetoa mwito tu kwamba akina mama journalist tujitoe kwa wingi tuweze kuzungumzia haya masuala, because hivi visa vya sexual harassment ni vingi sana kwenye newsrooms. Hao ambao tumewatazama hapa ni wachache tu ambao hata sio nukta point nukta. Just a small percentage ya wale watu ambao wamepata matatizo haya.
Anaitwa Irene Makene na mimi ni mratibu wa asasi ya muunganiko wa Radio Jamii Tanzania inaitwa TADIO. Lakini pia kitaaluma nimesomea mambo ya uhusiano wa jamii na masoko. Kwa hiyo pia ni mtaalamu wa mambo ya habari na mawasiliano. Na kama mwanachama wa hii asasi ambayo imeanzishwa, niko hapa leo kushiriki katika kubadilishana uzoefu na wenzangu, lakini pia kujifunza mambo mbalimbali. Lakini jambo lingine, kama mnavyojua, tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Tupo hapa kujaribu kutafuta jinsi mbalimbali ambavyo tunaweza tukapunguza hasa hii rushwa ya ngono kwenye vyumba vya habari, lakini kwenye maeneo yetu ya kazi. Kama mnavyojua, waathirika wakubwa zaidi ni wanawake, na mimi kama ni mmoja wa mtu ambaye nimeshapitia kwenye sehemu nyingi za ajira, nimejaribu pia kuona kwamba hili jambo lipo kweli, na kama huna nguvu na hujapata taarifa sahihi na jinsi gani ambavyo unaweza ukapambana na hili jambo, inakuwa ngumu sana kwa wanawake wengi. Kwanza tuzisikilize hizi sauti za wasichana mbalimbali ambao wanalalamika. Kama mtu una nafasi kwenye kituo cha kazi au sehemu yako ya chombo cha habari, ukiletewa malalamiko uweze kutoa msaada kuliko kumkandamiza huyu mwanamke, kwa sababu tunavyojua sasa hivi wanawake wengi wanaibuka, wanawake wengi wamepata elimu, wanawake wengi wanajua kutumia fursa. Kinachowakwamisha ni kwamba unakuta wanapokuwepo ni kwamba hawajapata ile njia sahihi ya kushikwa mkono, lakini labda ya kuelekezwa au ya kusikika wanavyokuwa wanalalamika.